Tupo na Jerry Muro, ni shabiki, ni mwanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Ana mengi ya kuzungumza nasi kuelekea mchezo wa kesho, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mkondo wa pili. Mkondo wa kwanza Simba aliweza kupata matokeo ya goli 1-0, goli likifungwa na Jean Othos Baleke. Jerry Muro, habari za uzima?
Salama. Vipi ndugu mwandishi wa habari?
Mbona kama umezubazuba hivi? Unajua kile ambacho kinachoenda kutokea siku ya kesho?
Hapana. Mimi naamini kesho tutaibuka na ushindi.
Ushindi katika muktadha hupi? Na ikiwa Wydad pale kwao ni timu ambayo inayoogopeka kwelikweli. Rivers United aliweza kupata matokeo kule Nigeria mabao 2-1, alivyoingia pale katika uwanja wa Mohamed wa tano akafa gongo sita. Nyie mashabiki wa Simba, hili kwenu mmelipokea vipi? Labda
Yeah. Simba ni timu kubwa na Wydad ni timu kubwa, kwa sababu ukisema Wydad ndio timu ambayo inaishika barani nafasi ya pili katika bara hili la Afrika katika ngazi ya vilabu, na ukihitaja Simba ndio inaishika nafasi ya tisa katika bara hili la Afrika katika ngazi ya vilabu. Kwa hiyo wanakutana watu ambao wanatengeneza 10 bora ya barani Afrika. Kwa hiyo sisi wote tunajua mechi za nyumbani na mechi za ugenini. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa sababu tunautengeneza umamba barani Afrika, tunaamini kule tutaenda kufuzu, sio kushinda.
Una kikosi cha kuweza kupambana na Wydad?
Kikosi kipo, kama kimekuja hapa Dar es Salaam na kikapata matokeo ya goli moja, inawezekanaje kule kama kwenda kulinda ushindi tukapata goli moja au tukatoka sare? Maana yake sisi matokeo ya kule, kila matokeo yanatubeba sisi zaidi ya tokeo moja tu, kwamba Wydad anatakiwa aanze kushinda yeye kuanzia goli mbili kwenda mbele. Lakini sisi tukitoka sare ya 2-2, ya 3-3, ya 4-4, ya 50-50, maana yake tumeenda sisi. Kwa hiyo lengo mchezo wa kesho ni Simba kufuzu, sio ushindi.
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo wa nguvu au utakuwa ni mchezo wa kiufundi zaidi?
Mimi naamini mwalimu atatumia ufundi zaidi, kwa sababu ukitumia nguvu wale wako nyumbani. Maana yake unapokuwa nyumbani kuna ile home advantage ile. Ile kidogo inawabeba, kwa sababu ukitumia nguvu faulo zitatengenezwa nyingi, makosa mtakuwa mtafanya mengi. Kwa hiyo lazima utengenezwe mchezo ambao wa kimbinu zaidi. Na mchezo wa kimbinu maana yake ni lengo ni kufuzu, sio kushinda. Ujue kushinda ni jambo lingine na kufuzu ni jambo lingine. Unaweza ukafungwa 1-0, maana yake mkaenda hatua ya penalty mkafuzu. Mnaweza mkafungwa 2-1, maana yake bado Simba itakuwa amefungwa lakini amefuzu. Kwa hiyo ni mchezo wa kesho, ni tunaangalia si kufuzu. Ndio jambo ambalo natakiwa tulizungumzia hapa, swala la kufuzu.
Kocha wa Simba Robertinho ni kama vile anawatoa hofu mashabiki wa Simba. Kitu ambacho alichowaomba mashabiki wa Simba, ameomba kwamba waombe madua, yeye wamwachie kazi yote ataifanya yeye. Kujiamini kwa kocha Robertinho kwenu nyie mashabiki wa Simba, hili kwenu mnalipokea kwa muktadha upi labda?
Kocha Robertinho kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuzitoa hizi timu kubwa, kwa sababu hata akiwa Vipers alimtoa Mazembe ambaye Vipers kama ukikumbuka vizuri ni underdog katika barani Afrika. Lakini alifikia hatua ya kumtoa Mazembe ambayo Mazembe amechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa, amechukua ubingwa wa ligi ya kombe la shirikisho. Lakini kocha yule yule maana yake akiwa Vipers alimtoa Mazembe. Kwa hiyo ana uwezo huo. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba nyinyi ondoeni shaka, mimi nipigeni dua na nini. Lakini yeye masuala ya kiufundi mwachie yeye, kwa sababu ndio eneo la jukumu lake. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa.
Baada ya mchezo huo huo kuna mchezo mwingine, Young African dhidi ya Rivers United siku ya Jumapili. Mchezo wa awali Yanga waliongoza mabao 2-0 kule nchini Nigeria. Unaiona Yanga inakuja kuchukua tiketi ya kwenda nusu finali?
Hilo jukumu lao hilo. Mimi labda niulizie mchezo wa Simba.
Ya kishabiki kiupenzi tu wa football.
Mimi nashindwa kuizungumzia kwa sababu si hata mchezo wenyewe sijauangalia. Kwa hiyo nitashindwa kuizungumzia kwamba wachezaji na nini, itakuwa ngumu.
Lakini kikosi tunavyokuona kikosi cha Yanga kwa ujumla, unadhani ni sio kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri kama mchezo Jumapili?
Labda ningeuangalia mchezo ule waliocheza kule nani, ningeuzungumzia, lakini sasa ngumu kuizungumzia kwa sababu sijaiona. Sasa nitaizungumziaje sasa timu ambayo
Yanga si mlikutana nao kwenye ligi kuu?
Mchezo wa ligi kuu na michuano ya kimataifa ni michezo miwili tofauti, kwa sababu hata sisi tunakutana na Yanga katika ligi kuu na mbinu tulioitumia kucheza na Wydad ni mbinu mbili tofauti.
Kwa hiyo unasema nini hapo sasa?
Maana yake mimi siwezi kujua kwamba wao wanajiandaaje katika michezo yao ya kimataifa kwa sababu sijawahi kuiona.
Lakini tu unavyokiangalia kikosi cha Yanga, wewe unakiona kinafika wapi?
Ngumu, kwa sababu michuano ya kimataifa sinashindwa, sijaiona. Sasa nitazungumziaje sasa?
Yaani kwa spidi ile ile ya mchezo wa dabi Yanga na Simba, ulivyokiona kikosi cha Yanga, unakiona kikosi ambacho kinaenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
Kama Mungu akiwajalia basi watafuzu. Kwa hiyo yaani wao wanatakiwa, kama Mungu atawajalia wanaweza wakafuzu.
Lakini mimi ninachoamini kwamba tunaizungumzia Simba Sports Club, si ndio? Simba Sports Club ndio timu ambayo itatupa furaha wa Tanzania.
Na hiyo furaha unaiona kabisa.
Furaha inaonekana kabisa.
Unaweza ukatuambia hapo magoli mangapi labda, au utakuwa ni mchezo ambao unaenda kuamuliwa kati ya eneo gani?
Mimi ndio maana mwanzoni nikaanza kabisa kwamba ule mchezo utakuwa mchezo wa kiufundi. Mchezo wa kiufundi maana yake kama nilivyokuelewesha mwanzoni kwamba Simba anahitajika kufuzu, sio kushinda ile mechi. Kufuzu na kushinda ni mambo mawili tofauti. Ile Simba maana yake tunahitaji si kufuzu, kucheza hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo iwe tumefungwa 2-3 tunakwenda sisi, 2-1 tumekwenda sisi. Sare ya bila kufungana tumekwenda sisi. Kwa hiyo sisi lengo letu sisi tunaamini tunafuzu. Yaani sasa hivi kuwauliza wana Simba wengi kiungana na mimi nasema tunafuzu mechi ya kesho.
Ya kesho. Afisa habari wa klabu ya Young African Ali Kamwe anaifananisha Casablanca na Yanga ni kama timu ambazo zinazofanana. Hii kauli kwake unaambatana naye?
Siwezi kuambatana naye kwa sababu Yanga barani Afrika ni timu ya 28. Sasa unaambatana na mtu ambaye yuko nafasi ya pili. Hata wewe mwandishi wa habari unavyoangalia akili hii, kweli akili yake ameitumia sawa sawa?
Ni maoni yako labda wewe unavyoona tu hii kauli imekuwa katika muktadha upi labda?
Mimi sijamuona kama yuko sahihi. Alafu Ali Kamwe sasa hivi ujue ana ushabiki mwingi kuliko ukweli. Mimi nilikuwa namwamini yule kipindi akiwa mchambuzi, lakini sasa hivi amekuwa nani, amelishwa sumu. Vitu vingine anavyoongea vipo kabisa katika mpira.
Unadhani anakosea wapi?
Yaani ushabiki umekuwa mwingi kuliko uhalisia wa mpira.
Anaongea vitu vingi vya kiushabiki.
Vya kushabiki kuliko mpira.
Na sio football.
Na sio football.
Nini ushauri wako?
Kwa sababu mtu kama yule msemaji wa Simba Ahmed Ally, kuna muda anasema kabisa kwamba hawa watu tutacheza nao mpira ndani ya dakika 90, lakini hawa watu wametuzidi kuanzia mfumo wao wa kiuongozi, mfumo wao wa timu yao, management yao, yani hata uwekezaji wao.
Ahmed Ally.
Yani sasa mtu mkisikiza msemaji kama yule unajua kabisa yeye anazungumza kitu ambacho kipo sahihi. Lakini sasa unavyojaza ushabiki mwingi utashinda kuzungumzia mpira jinsi unavyotaka.
Ushauri wako ni upi kwa Ally Kamwe?
Apunguze ule ushabiki, aingie katika taaluma yake, kwa sababu yule ni mimi namwamini katika vijana ambao nawaamini kiwemo na Ally Kamwe.
Shukrani bwana.
Mna shida.
Kuchukua tiketi ya kwenda nusu finali.
Hilo jukumu lao hilo. Mimi labda niulizie mchezo wa Simba.
Ya kishabiki kiupenzi tu wa football.
Mimi nashindwa kuizungumzia kwa sababu si hata mchezo wenyewe sijauangalia. Kwa hiyo nitashindwa kuizungumzia kwamba wachezaji na nini, itakuwa ngumu.
Lakini kikosi tunavyokuona kikosi cha Yanga kwa ujumla, unadhani ni sio kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri kama mchezo Jumapili?
Labda ningeuangalia mchezo ule waliocheza kule nani, ningeuzungumzia, lakini sasa ngumu kuizungumzia kwa sababu sijaiona. Sasa nitaizungumziaje sasa timu ambayo sijaiangalia?
Lakini Yanga si mlikutana nao kwenye ligi kuu?
Mchezo wa ligi kuu na michuano ya kimataifa ni michezo miwili tofauti, kwa sababu hata sisi tunakutana na Yanga katika ligi kuu na mbinu tulioitumia kucheza na Wydad ni mbinu mbili tofauti.
Kwa hiyo unasema nini hapo sasa?
Maana yake mimi siwezi kujua kwamba wao wanajiandaaje katika michezo yao ya kimataifa kwa sababu sijawahi kuiona.
Lakini tu unavyokiangalia kikosi cha Yanga, wewe unakiona kinafika wapi?